Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tumekuwa katika juma ambalo Chama cha Mapinduzi CCM kimefanya maadhimisho yake ya miaka 43. Tukirejea nyuma mpaka tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 77 ndiko ambako alifanyika maamuzi ya vyama viwili, tano kwa upande wa Tanganyika na ASP kwa upande wa Zanzibar, vife ili kizaliwe Chama cha Mapinduzi CCM. Tangu hapo hadi leo hii ni miaka 43. Hii ni miongo minne inakimbilia na nusu. Kimekuwa ni chama ambacho kimejipambanua kama chama chenye uwezo zaidi katika siasa. Ilipofika mwaka 1992 ndipo ambako mageuzi ya kisiasa yalifanyika na Tanzania ikajiingiza katika mfumo wa vyama vingi. Hapo vikazaliwa vyama vingine ambavyo vyenyewe mpaka leo vinazungumziwa kuwa na umri wa miongo kama miwili hivi, lakini hivyo vyote vina wanasiasa wake ambao nao wamezaliwa na kupitia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo tunapozungumzia CCM pia tunaweza tukasema ni baba wa vyama vingine na hata wanasiasa wengine, ukiondoa wanasiasa wa kizazi hiki cha sasa ambao huenda labda kuna ambao hawakuweza kupita ndani ya chama chenyewe cha Mapinduzi. Leo tutaangazia Chama cha Mapinduzi miaka yake 43. Je, ni kile kile chama ambacho kilianzishwa na uasisi wake kimesalia hapo ama kuna mabadiliko? Na je, mabadiliko yenyewe yanaleta picha gani katika siasa za nchi ya Tanzania? Naitwa Nurdin Selemani. Hii leo tumemwalika John Chiligati. Huyu alikuwa naibu katibu mkuu wa CCM Bara, kwa sasa ni mstaafu yeye. Karibu sana mzee Chiligati.
Asante, asante, asante sana.
Comrade. Kwema.
Safi kabisa.
Lakini pia tunaye Lukman Maloto, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na amekuwa akiandika sana katika mambo haya ya siasa. Kwa hiyo naye hii leo tupo naye. Karibu sana Lukman.
Shukran sana.
Kwema.
Shukran.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunaye Martin Mng'ong'o, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wataalam wa Kituo cha Demokrasia hapa nchini. Hiki ndicho kituo ambacho hata CCM pia ni mwanachama ndani ya kituo chenyewe, na ndio maana tumeamua tuje naye tuzungumze katika mjadala wetu ili tupate maoni kutoka kwa. Karibu sana mzee Martin.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Captain Comrade John Chiligati, tuanzie kwako. Unaiangaliaje miaka 43 ya CCM ukichukua pia uzoefu wa wewe umeshahudumu katika chama hiki kwa muda wa kutosha zaidi?
Kwanza nikushukuru sana Bwana Nurdin kwa kunialika kuja hapa, na nikiri kwamba mara yangu ya kwanza nimeshaalikwa station mbalimbali, lakini hapa Azam ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru kwa hii heshima uliyenipa, na hasa kuzingatia mimi nimestaafu, niko kijijini kule Manyoni, nimetoka toka Manyoni mpaka hapa kuja kushiriki ni heshima kubwa, nasema asante sana. Sasa kuhusu miaka 43 ya CCM, kwanza na mimi nipongeze CCM, nipe happy birthday kwa sababu kufikisha miaka 43 ni jambo, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na uzuri wenyewe inafika miaka 43 kikiwa chama imara, kama ni binadamu basi ana afya njema. Unajua vyama ni kama binadamu, vinazaliwa, vinakuwa na baadaye vingine vinakufa, ama vinakufa chenyewe ama kinafutwa na msajili akiona kama chama kipo kipo tu akifanya shughuli, sheria inaweza kufuta. Lakini CCM kwa miaka 45 kipo kama ni binadamu kina afya njema. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo ukitaka mafanikio ya CCM moja ni hilo kwamba kimesurvive, kipo na kipo imara, kina afya njema na bado Watanzania wanakikubali na kukikiri katika mioyo yao. Lakini vile vile katika miaka hii 43 CCM imeweza kudumisha umoja. Nchi yetu bado ina umoja, nchi yetu bado ina amani. Kwa hiyo imekuwa ni miaka mitatu ya utulivu.
chini ya CCM. Na uliuliza je, bado ni ile ile? Bado sisi bado ni ile ile. Bado ni ile ile, na mabadiliko hapa pale yanakuja, lakini bado ni ile ile. Sasa wakati mwingine kama binadamu unaweza kuugua binadamu, na chama nacho katika kufanya shughuli zake mwingine kinapata matatizo, kinauguaugua, lakini kinajipa dawa chenyewe, kinapona, na ndio mpaka sasa hivi unaona bado kiko imara, kina afya njema, bado kinatawala na bado watu wanakikubali.
Nembo yenyewe ya chama ilikuwa inaonyesha ni chama cha wakulima na wafanyakazi, falsafa yake ikijikita zaidi katika ujamaa na kujitegemea. Haya yamesalia hapa hapa ama ndo baada ya mwaka 92 ilivyotokea lile lilikuwa linatajwa kama Azimio la Zanzibar, biashara ikaingia humo ndani na nini, wafanyabiashara wakabebwa, ikabadilika ikawa sio tena chama cha wakulima na wafanyakazi, ama bado hapo hapo?
Nembo ya CCM bado ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Unaposema wakulima ni pamoja na wafugaji na wavuvi, wale wote ambao wanategemea shughuli zao za kuishi. Na wafanyakazi ni wale walioajiriwa na wale waliojiajiri. Mtu yote kama unafanya shughuli yako binafsi, unafanya shughuli yako na una maisha yako, unategemea kufanya shughuli zako mwenyewe, hata kama hujaajiriwa bado uko katika kundi lile la wafanyakazi. Kwa hiyo hata wale wa migodini wapi wapi, wale wote ni bado wafanya kazi. Kwa hiyo bado ni chama ambacho kinaangalia maslahi ya wakulima, wafanyakazi na watu wengine wenye shughuli zao halali za kutegemea katika maisha. Ndio bado ni chama kinaangalia maslahi hawa, bado ni kile kile, wala hakijabadilika. Na ulisema kwamba lakini sasa siasa yake ya ujamaa na kujitegemea bado ni ile ile, ama kule Zanzibar walipindua. Labda hili nataka nilieleze vizuri taratibu, kwa sababu hapa watu wengi ndio hata wana baadhi ya wana CCM wenzangu bado hawaelewi vizuri. Unajua, Azimio la Arusha ndilo lilioasisi siasa ya ujamaa na kujitegemea, na lilikuja katika mazingira yale mwaka 67 baada ya uhuru 61, ilianza kutokea matabaka. Ilianza kutokea matabaka. Yaani wale ambao Waingereza walipoondoka vile vyeo wanashika Afrika, ikawa inaitwa Africanization. Sasa kwa nafupisha tu nization. Sasa wale wakaanza kutumia madaraka yao yale kujitajirisha, kujinemesha, yani wakawa kama ni kundi lingine, tabaka jingine, na wananchi nao wengine nao wakabaki na umaskini wao. Ni kama tumeondoa mkoloni mweupe, sasa umeleta watawala wa koloni weusi. Kwa hiyo wale umaskini wao na kudharauliwa kwao na unyonge wao hawa chini ukabaki. Hasa Azimio la Arusha ndio likaja kuondoa, kaja na sera za kuondoa haya matabaka. Kwa hiyo moja ya misingi ya Azimio la Arusha ilikuwa ni mika ya uongozi. Iko misingi mingi ya usawa wa Tanzania wapate haki sawa, umoja, amani, umoja. Alikuwa na malengo mengi. Uchumi, rasilimali za nchi zitumike kuinua maisha ya watu wote. Ilikuwa ni misingi mingi, lakini moja msingi na ambao ndio unadhaniwa kwamba ndio Azimio la Arusha peke yake ni miko ya uongozi. Sasa Azimio la Arusha, labda ni kwa faida ya wanaotusikiliza, miko ya uongozi ya Azimio la Arusha ilikuwa kwamba nasema kiongozi wa TANU au wa serikali sharti awe mkulima au mfanyakazi, asishiriki katika jambo lolote la kibepari au kikabaila. Moja. Mbili, asiwe na hisa katika makampuni yoyote. Tatu, asiwe mkurugenzi katika makampuni ya kikabaila au kibepari. Nne, asiwe na mishahara miwili au zaidi. Tano, asiwe na nyumba ya kupangisha. Sita, Viongozi wanaofikiriwa hapa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mawaziri, wabunge, wakuu wa vyama vya ushirika, wakuu wa mashirika ya serikali na kadhalika kadhalika. Sasa haya yalikuja ili kuondoa yale matabaka yaliyozaliwa baada ya uhuru. Sasa tumekuja kwenye miaka ya 90, sera lazima, unajua chama lazima sera zibadilike kulingana na wakati uliopo. Kwa miaka 90 sera za CCM za mwaka 90 mpaka 2000, mmoja kipengele katika sera zile zilitaka wananchi washiriki katika kumiliki njia ya kuuza uchumi, katika uzalishaji, katika shughuli za kuendeleza uchumi, wananchi wote. Sasa ukishasema hivyo, sasa ukienda na masharti haya utakuta kuna baadhi ya watu wameshazuiliwa wasishiriki, kwa sababu sasa sio nyumba kupangisha, asiwe na hisa katika makampuni.
Makampuni.
Hili ndio jambo lililozungumzwa Zanzibar, kwamba je, sasa hii kipengele hiki tunafanyaje katika mazingira haya mapya?
Zanzibar.
Nataka sisi watu wote hawa tena. Baadaye haya masharti haya yakawa sio ya viongozi tu. Baadaye tulipokwenda nikaona muda ningekusomea kwenye katiba, vikawa vile vile na kwenye katiba ya CCM, ili na mwanachama yoyote wa CCM vile vile naye asiwe na nyumba ya kupangisha, asiwe na hisa katika nini, asiwe mkurugenzi katika shirika lolote. Sasa tukasema sasa tukienda jinsi tulivyo hivi, kundi la wana CCM sasa halitashiriki katika kumiliki njia za uchumi, katika kuwa na hisa kwenye makampuni, tumeshaweka pembeni. Ndio Zanzibar wakasema sasa tulegeze haya masharti.
Okay.
Sasa kwa hiyo nia, nataka watu wajue kwanza, maana wengine tu wao wanalaumu, wanalaani kwamba wale jamaa walikaa kule Zanzibar wakajitengenezea mambo yao ya kuua Azimio la Arusha. Kwa hiyo nia kwa kweli ilikuwa kulegeza masharti ili na wa CCM nao washiriki sasa katika kukuza uchumi wao. Masharti yalilegezwa. Sasa tatizo lililotokea, nia ilikuwa ni njema, sasa utekelezaji wake sasa watu ndio wameshafunguliwa hivi. Ndio sasa hayo ilikuwa inataja sasa watu sasa kuja kujilimbikizia mali, kutafuta mali usiku na mchana kwa njia halali, kwa njia ambazo si halali, kuanza kuhonga, uchaguzi, kuingia kwenye rushwa na nini. Hapo ndio dosari ilipoingia.
Ilipotokea.
Nia ilikuwa nzuri, ni kama tu mtu nyumba imeingia mbu na nini na nzi, umefungua nini, umefungua madirisha na nini, sasa ukufunga vikaingia na nyoka ukaingia. Kwa hiyo nia yako ilikuwa toka tu ingie hewa nzuri ili ufukuze mbu na nzi, sasa wameingia na watu wengine. Kwa hiyo ndilo lililotokea na ni kweli. Baadaye sasa watu ndio wameingia katika huu uchumi huria, viongozi wenyewe wamekuwa wafanya biashara ndani, wameanzisha makampuni, wameanza, unaanzisha kampuni yako kwa mfano unasimamia labda uuzaji wa vyakula katika shirika la umma, na unaanzisha kampuni kako, nenda kanafanya shughuli hiyo hiyo. Kwa hiyo tena unajipa wewe na mkeo, inaitwa conflict of interest, mgongano wa maslahi.
Of interest.
Na hii imeleta shida katika chama, na ndio maana sasa hivi katika hayo mabadiliko yanayofanywa sasa hivi katika awamu hii chini ya Mwenyekiti Magufuli, wanajaribu sasa kuturudisha kwenye mstari kwamba sawa, wewe unafanya biashara yako, lakini hiyo biashara yako hiyo usiifanye kwa namna ambavyo kuna mgongano wa kimaslahi, kwamba unatumia madaraka ulionayo wewe na kukuza na biashara yako.
Kimaslahi. Yeah.
Kwa hiyo anajaribu kunyosha hivyo, anajaribu sasa kuondoa rushwa ndani ya taratibu za CCM katika mambo ya uchaguzi. Ndio mabadiliko ambayo sasa hivi anayafanya. Ndio nilikuwa nasema wakati mwingine huwa tuna chama kinaugua ugua kinajipa dawa kinapona.
Lakini kinapona.
Kuna kipindi tuliugua kweli, na baadhi ya watu sasa wakaingia kwenye mambo ya rushwa, tukaitwa chama cha mafisadi. Tulipita kipindi kigumu. Katika kipindi kigumu CCM ambayo ilipitia ni kipindi hicho, kilikuwa ni kipindi kigumu. Chama kinacho chama cha mafisadi.
Na kila wakati wanazomea zomea mpaka watu wengine hata kuvaa tu uniform ya sisi wakawa wanaona naona wali. Tukaenda kwenye vikao tukasema, jamani, sasa nyinyi watu ambao mnafanya chama chetu kinasemwa semwa vibaya, si mjiondoe tu wenyewe. Unakumbuka ile kuvua gamba?
Yeah. Chini ya Wilson Makamba. Katibu mkuu.
Wakagoma. Wakagoma. Na wakati ule sasa kutumbuana ilikuwa sasa kutumbuana ilikuwa haipo wakati ule. Sasa hivi na nani ukigoma goma utatumbuliwa. Wakagoma. Kwa kupitia kipindi kigumu, lakini nashukuru kwamba sasa hivi CCM, mimi nimestaafu, lakini naona jinsi unavyokwenda.
Yeah.
Yale yote ambayo tulikuwa tumekwenda pembeni, tunarudi sasa kwenye mstari.
Yeah.
Na haya ndio mambo ambayo yanakipa chama uhai mpya.
Okay.
Kwa sababu hata wale ambao walikuwa ulisema kwamba kuna watu walionekana kwamba ndio wenye chama, wana hela zao, chama cha wenye hela tu. Tulifika kweli wakati huo, lakini sasa hivi hamna. Kwanza mtu anaogopa kujifanya yeye ndiye
Kibopa.
ndio kibopa wa chama, yeye ndiye walikuwa wanaogopa. Na naamini hata uchaguzi huu unaokuja kesho kutwa, watakaojaribu kuhonga honga hivi, sisi mwaitawapitisha.
Okay.
Zamani mtu anayehonga honga hivi wanamwona ndio sawa sawa, yule mwadilifu wanamwona huyu anaweka pembeni.
Anawekwa pembeni.
Tushakwenda sivyo. Sasa hivi sisi inarudi kwenye mstari. Na jingine ambalo wakati ule kama nilivyosema kwamba chama kinauguaugua lakini baadaye kinapona, ilikuwa masuala ya makundi ndani ya CCM.
Okay.
Na yametesa sana CCM. Makundi, ili kundi la fulani, ili kundi la fulani, ili kundi la fulani.
Na nini ambacho kilikuwa kinasababisha hali hiyo?
Hiyo ilikuwa inasababishwa kwanza watu wanataka haya makundi haya ya wasaka madaraka. Yaani haya makundi hayo sio ya kwako mimi na wewe tu watu wa kawaida, mwana CCM wa kawaida yeye. Wasaka madaraka. Kwa hiyo ili lazima awe na kundi lake la kunini. Lakini mbaya zaidi, hayo madaraka na hayo makundi yalikuwa yanakwenda na fedha. Yaani wakati wa uchaguzi ilikuwa ndio wakati wa mavuno. Kwa hiyo kila kundi lina na sio ulikuwa unazipata wapi sijui wapi. Labda ndio hizi ambazo sasa Rais Magufuli amezizuia zuia, labda ndio zinazonunua ndege na kujenga reli, labda ndio hizi pesa. Walikuwa na mapesa. Kwa hiyo makundi yana pesa, yametesa sana chama kipindi kile. Lakini sasa hivi katika mabadiliko ya sasa ambayo sasa hivi yanayoendelea ni pamoja na kupiga marufuku kabisa swala la makundi. Kundi linabaki moja tu, CCM.
Na ni rahisi kwa kiwango hicho kuweza kuyadhibiti kabisa haya makundi, kwa sababu kama ulivyosema ni ya watu ambao wana fedha na lazima watakuwa na ushawishi mkubwa kwa miongoni mwa wanachama.
Ni swala la uamuzi. Sasa hivi chama kimesema makundi hapana. Na wewe ukionekana unaandaa vikundi vikundi ndani ya CCM sasa hivi unatumbuliwa tu. Sasa hivi katika haya mabadiliko ya sasa hivi huwezi kuthubutu sana kuanzisha makundi. Huwezi kuthubutu kuanza kuhonga honga hivi ili uchaguliwe kupeleka nini. Haya ni mabadiliko mazuri na mabadiliko ambayo yanaongeza afya ya chama, kwa sababu wana CCM kwa ujumla walikuwa wanaudhika sana habari kwamba mpaka uwe na pesa ndipo upate uongozi. Walikuwa wanaudhika kabisa kwamba hiki chama hiki kimeshatoka mikononi mwao, sasa kiko kwa watu wenye
Fedha.
pesa na makundi yao.
Okay.
Sawa, wale vinara wa makundi watakuwa wanaudhika. Maana kila mabadiliko, unajua kila mabadiliko si kila mtu anapenda.
Anayapenda.
Lakini mimi nawaambia walio madarakani sasa hivi ndani ya CCM waendelee piga vita ya makundi, waendelee kuwatumbua wale viongozi ambao wanaendeleza makundi makundi ndani ya chama, waendelee kuwapiga chini wale ambao wanatumia tumia vipesa vipesa katika nini, katika uchaguzi, ili chama kiendelee kuwa mioyoni mwa mwananchi wa kawaida.
Comrade Chiligati, tutarudi hapo kwako. Lukman, umemsikia mzee Chiligati, nimwacha atupeleke katika hiyo hali ambayo ilikuwepo kutoka misingi ya Azimio la Arusha, maboresho ambayo yalifanyika Zanzibar, na ndio ambayo wengi wanasema kwamba hapo ndiko ambako mambo yaliharibikia. Lakini ameweza kutuonyesha kwamba nini ambacho kilifanyika ili kuhakikisha kwamba wana CCM na wenyewe waingie katika umiliki wa uchumi. Unapoiangalia miaka 43 na haya ambayo ametupitisha mzee Comrade Chiligati, Unaona hiyo vision bado imebaki hapo ya CCM?
Ya CCM vision yake ya mwaka 77 au ambayo ilirithi kutoka TANU na ESP,
Hiyo ya 77 na haya mabadiliko ambayo aliingia pa mwaka 92.
au ya mwaka 92. Mwaka 92 uzuri mzee yani Captain Chiligati ametuambia vizuri kwamba ukifungua madirisha ili upate hewa, wakati mwingine na nyoka anaingia. Kwa uzuri zaidi pia amezungumza kwamba nyoka aliingia. Yaani kwa kufuatilia maneno yake ni kwamba walivyofungua dirisha ili kuruhusu basi angalau na viongozi wa CCM wasife njaa, yani wasife maskini, kwa maana kwamba na wao wawe bize kutafuta uchumi na nini, isionekane kwamba kuwa kiongozi ndio maskini.
Shughuli za uchumi.
Sasa hiyo ruhusa ambayo waliopewa ndio ikatumika vibaya. Hilo uzuri mzee Chiligati ameshatupitisha. Na kuhusu sasa swala kwamba CCM imebaki ile ile. CCM ya ujamaa na kujitegemea haipo, yani ni kwamba inabaki tu ni nadharia, na inasikitisha tu kwamba mpaka leo ukisoma katiba watarudisha wanachapa matoleo mapya kila mara, wanarudia tena tamko lile lile la nani la TANU na nani na ESP lililounganisha chama kuwa CCM. Wanarudia hoja zile zile za Azimio la Arusha. Kwa hiyo tunakuwa chama ni chama cha nani cha ujamaa.
Okay.
CCM mashabaha yake ni kuunda nchi ya ujamaa na kujitegemea.
Jamaa kujitegemea.
Kwa hiyo ukiangalia haiko kama ambavyo inavyotakiwa kuwa, na CCM imebadilika sana. Na mambo mengi ambayo yanatokea sasa hivi ni kwa sababu kuna ujio mwingi sana ambao unaonekana wanakuja ama wale wale ambao walikuwepo tangu zamani au wapya wanaoingia hawajui vizuri falsafa ya CCM, na wakati mwingine hata wale ambao walikuwepo zamani waliingia pengine kwa sababu ilikuwa ndo mkumbo, kwa sababu wakati ule ikiwa chama kimoja, kwa walienda. Sasa ilipofikia sasa kwenda kwenye nani, kwenye unataka kubadilisha nchi kwenda kwenye nani, kwenye vyama vingi vya siasa, unakuta sasa rangi halisi za watu wengi sana zikaonekana. Ndio maana tunaona kwamba kuna ndani ya CCM kukawa kuna matajiri, kuna nini. Kwa hiyo mimi naweza nikaona au naweza nikasema kwamba CCM ya sasa imekutanisha watu wengi ambao ni nani, ni watu ambao wapo kwa ajili ya kutafuta madaraka. Yani ni of course wakati wote ule. Yani unajua ndo dunia kwamba chama ni nani, ni mkusanyiko wa watu ambao wanataka kusaka madaraka tu. Yani unajua iko hivyo. Lakini
Kwa maneno yako Lukman, unasema kwamba kuna watu ambao wapo CCM lakini hawana itikadi ya CCM.
of course yani si ndio ukweli. Wala hilo hata sio swala la kunani la ku, yani ukitoka nenda bungeni, CCM ina wabunge wengi sana kuliko chama kingine chochote, sio? Ina theluthi mbili ya wabunge ni wa CCM. Tafuta nusu nzima ya wabunge, ongea nao, hakuna hata mmoja, nusu nzima watakuwa hawajui nini maana ya ujamaa na kujitegemea. Na hata wanavyoishi hawaishi kama watu wa nani wa ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni vizuri sana CCM wawe wa kweli wao wenyewe kama chama, kwamba kwa sababu hii theory ya ujamaa na kujitegemea sio msingi ambao unakiendesha chama kwa sasa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unamlaumu mtu kwamba watu wamekuja hawaendi na hii falsafa, wakati kiukweli ni kwamba CCM yenyewe kivitendo haiishi hayo mambo ya nani ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo sasa unakutanisha watu ambao wanataka madaraka, wengine wanataka ubunge, wengine wanafikiria kwenda Ikulu, wanafikiria nini hivyo. Lakini uzuri zaidi pia nani nitakuwa umetusaidia sana kumpa nafasi pana nani Captain Chiligati, kwa sababu ametufungulia mjadala mzuri na ametuwekea mambo mengi ambayo tunaweza tukayatumia kama mwongozo mzuri.
Ne.
Ni ulizungumza kuhusu namna ambavyo chama kinavyoshughulikia mambo yake, kwamba kuna migogoro ndani ya chama, alafu baada ya muda watu huwa wanakaa, wanajadili, wanazungumza, yanaisha, chama kinabaki kimoja.
Ne. Salama.
Lakini amezungumza pia kwamba hilo ndo mambo ambayo huwa yanakuwepo. Lakini mimi nataka nizungumze jambo hili kwamba shida kubwa ya CCM imekuwa ikiruhusu sana majungu katika hii miaka 43, hasa ukianza Yani tuichukulie kutoka mwaka 95. Mwaka 95 uchaguzi mkuu wa kwanza, yani mpaka kuja mwaka 2015, toka 2015 kuja mpaka mwaka huu. Yaani unakuwa unaangalia kwamba CCM imekuwa sio chama cha misingi. Kwamba kama ndugu yangu Nurdin unatajwa unatajwa kwa kashfa hii, sisi kama chama tunatakiwa tukae chini, tukuite, tukujadili, alafu tufanye uchunguzi wetu. Tukishagundua kwamba kweli Nurdin anahusika na hizi kashfa, tukuchukulia hatua. Lakini CCM wameruhusu kuwa chama cha kwamba mtu anaweza akaamua leo, kwa maana mimi namzungumza tu Mzee Chiligati kwamba ni fisadi. Namzungumza tu Mzee Chiligati kwamba bwana Mzee Chiligati anamhujumu nani Mheshimiwa Rais. Alafu yanakuwa ni maneno tu. Bahati mbaya zaidi hata chama hakiwezi hata kutokeza kikakemea haya mambo. Na hawajui kama kwa namna moja au nyingine kinadhoofisha uhai wa chama na kinatoa taswira mbaya kwa vyama vingine. Kwa sababu unajua, twende mbele turudi nyuma, CCM tunasema ndo chama kikongwe, and of course ndio chama chenye nguvu sana hii ya nani ukanda wa Afrika Mashariki, na of course Afrika ni kwa ukongwe wake na uimara wake, inawezekana Afrika nzima ikawa kinafunika. Lakini inatakiwa kionekane kama ni chama chenye misingi. Yaani asitokee tu mtu anaweza akaibuka tu barabarani akasema kwamba bana kile chama zani chama mimi ni mwanachama fulani na fulani na fulani ni mafisadi. Alafu huku Mzee Chiligati amesema eti waliwaambia kwamba jamani nyinyi mnatajatajwa, simpishe. Yaani kama vile mnawaomba kwamba sasa nyinyi mnatajwa tajwa kwamba mnahusika na ufisadi, simpishe. Umeona? Lakini wakati kiuhalisia ilikuwa ni kwamba hizi tuhuma je, zina ukweli kiasi gani? Kama chama kinafanyia kazi hizi tuhuma katika kiwango gani? Kwa hiyo chama kinafanya kina nani, kina kamati zake, kina chama, CCM ina kila kitu. Ina kila kitu. Yaani hakuna, yani kila, yani rasilimali zote inacho, yani chama kinacho. Kwa hiyo kilikuwa kinatakiwa tu kinafanya uchunguzi wake. Bwana Mheshimiwa Lowassa, wewe si ndio ambaye unatajatajwa, sijui mheshimiwa sijui Rostam, maki unajua of course hayo majina alikuwa yanatajwa wakati wa kujivua gamba kwa sababu sio siri. Sasa ilikuwa inatakiwa mnakuja na nini na bana mnatajwa ndio, si ndio? Ni ukweli kabisa mnatajwa, tumefanya uchunguzi wetu ni huu, tunatakiwa tuachane na nyie. Lakini haikuwa huko. Ilikuwa ni kwamba mtu akitajwa tunakuja basi tunajivua gamba, tunajivua gamba. Mwisho wake hata hakuna gamba lolote lililovuka. Sasa tunakuja awamu ya sasa hivi pia kwamba anaweza akaibuka tu mtu, yani sio hata hana renki yoyote kwenye chama. Yani anaibuka tu anaanza kutaja majina. Bana watu ndio wanamhujumu labda Mheshimiwa Rais. Na wakati mwingine watu wanaotajwa ni watu ambao kimsingi ni watu very special kwenye chama. Yaani unajua useme kwamba eti chama ni watu wote ni sawa sawa. Mtu amehudumia nchi katika nani, katika chama, katika level ya katibu mkuu. Kwa mfano mimi, yani huwezi kumzungumza Captain Chiligati kama unaweza kumzungumza tu mwana CCM wa kawaida, wakati unajua kabisa yani huyu yani amezunga, yani ni top heavy kwenye chama, sio? Sasa unamchukua nani, mtu anakuja ambaye yani ukiangalia kwenye chama, kwenye structure ya chama, yani humuoni hata mpaka unauliza huyu ni nani, lakini anaanza kumshuti. Anashuti viongozi wa chama wastaafu. Alafu wale viongozi wa chama wanavyokuwa wanashutiwa labda na nani na yule ambaye pia ni mwana CCM, anasema yeye ni mwanaharakati. Bahati mbaya zaidi huku sasa kwa wana nani, kwa ndani ya CCM, yani hawasemi kwamba ngoje huyu anayemzungumza hivyo, kwa sababu CCM tuna misingi yetu, tunaonyana ndani kwa ndani, hatuwezi kupakana matope huko barabarani. Hii sio nidhamu ya chama. Ngoja tumuite huyu mtu bana, haya mambo unayatoa wapi wewe? Atupe ushahidi, sio? Akishatupa ushahidi, tukifuatilia tukigundua kama ni muongo, tunatakiwa tuseme wewe ni muongo. Lakini kama ni ukweli, basi tunatakiwa watu waitwe tuzungumze na nini, sio? Lakini anazungumza leo hivi, anazungumza hivi, baadaye wanaibuka wazee wanaona kama sasa tumeshatukanwa sana sasa. Hebu basi tuandike hata uharaka tumpelekee kwenye nani, kwenye sisi tuna jukwaa letu sisi wastaafu, tulipeleke huku tusikilizwe.
Na ule waraka unavuja. Mara unashangaa vijana sasa, vijana wa CCM, yule anaitisha press conference kule, yule anaitisha press conference kule, anawashambulia wazee.
Hilo nalo Lukman atatusaidia mzee Chiligati.
Chama. Yeah.
Makuzi ya vijana, lakini pia atatupa nafasi ya kuona kwamba ni kwa namna gani walikuwa wanashughulikia hayo mambo kwa uzoefu wake wa namna ambavyo walikuwepo. Comrade Chiligati, ukiwa unaendelea kufanya tathmini, Bwana Martin, Lukman ametusaidia kutupitisha kwenye hali halisi ya sasa ya ndani ya chama, na wewe ni miongoni mwa watu ambao mpo katika kituo cha demokrasia ambayo CCM ni mmoja wa wanachama wenu. Kwa mambo ambayo CCM ya leo mnaiona inavyokwenda, inafaa kuwa darasa tosha kwa vyama vingine ambavyo pia ni wanachama ndani ya kituo cha demokrasia?
Asante sana. Labda na mimi nianze kwanza kwa kuwapongeza CCM kama chama moja wanachama wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kwa kutimiza miaka 43. Ni safari ndefu kwamba tumeshuhudia vyama vingi katika Afrika, KANU imesambaratika, Zambia chama kilichokuwa kimeshinda madaraka kimesambaratika. Kwa hiyo hata ANC kule South Africa kinatikisika sana. Kwa hiyo kwa CCM kuendelea kuwepo na bado kuonekana ni imara ni safari ndefu, na kimepitia hatua nyingi sana, ambacho nashukuru sana mzee Chiligati, Captain Chiligati ametupitisha.
Ndefu.
Na sijajua kama CCM wanatambua kuna hazina kama ya mzee Chiligati ambayo inatakiwa kuendelea kutoa darasa kwa hawa vijana wengi ambao wameingia katika CCM, ambayo CCM mpya ambao wanajua misingi ya yani liko kuanzia TANU na ASP muungano kuja CCM kilivyoanza kutoka 77 mpaka mabadiliko ya mwaka 92, nini walikuwa wamesimamia na kwa nini tuliingia katika mfumo wa vyama vingi kutoka 92 kuja hapa mpaka sasa hivi mitikisiko. Sidhani kama watu kuna walimu wazuri kama watu kama Chiligati ambao wanaweza kusaidia kuelezea chama, hasa hawa vijana wengi ambao wameingia katika CCM.
Mzee Chiligati.
Ambao ni kweli watu wanapoingia katika siasa kuna maslahi ya aina tatu. Kuna maslahi ya nchi, kuna maslahi ya chama, kuna maslahi binafsi. Sasa kwa wenzetu huko nje wanaiangalia sana taifa. Kwa mtu hata unapoingia katika siasa unaangalia utalitumikiaje taifa.
Taifa
Lakini sasa hivi kuna watu wanaingia kwenye chama kwa kuangalia kwamba nitanufaikaje. Kwa hiyo yani sasa hivi ni kama katika maslahi ya aina mbili tu, maslahi ya chama na maslahi binafsi. Mtu ataonekana kama anapigania sana chama, lakini mwishoni anapigania maslahi binafsi.
binafsi.
Kwa hiyo ndio imepelekea sana watu wengine wanakuta kwamba kuna vyama vingi vya siasa, lakini kwa nini watu wanakwenda kujiunga wanachoangalia hapa katika siasa hizi nitapataje maslahi. Ndio maana unakuta katika jimbo moja kuna wagombea karibu 50. Wakati kuna vyama vingi, lakini wanaangalia pale kuna fursa kiasi gani. Sasa nakuta bahati nzuri Captain ametuelezea kwamba huko nyuma hapa katikati, na ndio ilikuwa CCM imepoteza mwelekeo wa kwamba chama cha wakulima na wafanyakazi kikaja kuingia kama ni chama cha matajiri, kwamba hata wenyekiti wa kitongoji mtu inabidi ahonge ili apate wenyekiti wa kitongoji.
Kitongoji.
Sasa ilitokea kwamba hata kuwa mwenyekiti wa tawi tu la CCM, kwamba kwa sababu alikuwa anajua nikisha kuwa mwenyekiti wa tawi ni rahisi kuwa mwenyekiti wa kugombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Nikisha kuwa mwenyekiti wa kata ni rahisi kugombea udiwani. Kwa hiyo ama kutengeneza watu wangu ambao nitawapitisha kuwa madiwani. Kwa hiyo unakuta kwamba uliingia mfumo wa chama kwamba ile kamati ya siasa yenyewe kwanza inasubiri wagombea. Wagombea kwamba sasa hivi mgombea wewe nasikia unagombea lakini hujatuona. Sasa ilikuwa ni mfumo kwamba sasa viongozi kwa viongozi. Sasa wewe mwenyekiti mwenyewe umeshahongwa, unatayarisha watu watakao wahongwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kilishaanza kupoteza kutoka katika misingi kabisa ya kwamba hiki ni chama ambacho ni cha wakulima na wafanyakazi ambacho kinachukua dhamira ya uongozi. Na kuna wakati fulani nilikuwa nimeongea na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama kwamba CCM tatizo lenu kubwa kwamba mnachojua ni kushinda uchaguzi. Mnachotumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba mmeshinda uchaguzi, lakini hamuji kuwasimamia. Kwa mfano madiwani, nakuta kuna wakati fulani hapa halmashauri ya Kinondoni Amechaguliwa kuwa diwani, baada ya kushinda kwenye kata, kuangalia kero za wananchi kwenye kata kule nini na nini, ili aweze kupeleka sasa kwenye halmashauri. Wanashinda kwenye halmashauri kuangalia kuna miradi gani itapitishwa, watakula kulaje, 10% itakuwa kuwaje. Kwa hiyo mtu akishachaguliwa kuwa diwani mkataba wake umekwisha. Kwa nini? Mfumo uliomuingiza kuwa diwani kwamba alitumia pesa nyingi kweli, au aone kamati ya siasa, mkatibu mwenezi, angalie kundi gani nani, atembeze bahasha. Kwa mpaka akimaliza anajua kwamba okay, mimi sasa nishamaliza sasa, na wale walikuwa sasa wameshamaliza, na hata mwenyekiti diwani akija pale atachukua cho, amekuja na kitu gani? Sasa hiki ndio chama ambacho ndio kinachoongoza nchi. Lakini kilikuwa katika mfumo huo. Sasa nashukuru sasa hivi angalau tunaona sasa watu wanaanza kufanya nini?
Sasa hivi hali ipoje?
Kupumua. Kwamba angalau sasa ukionekana wazi kwamba niliona bahati nzuri aliyekuwa mbunge wa Korogwe aliyegombea kule, tulikuwa tunasali naye hapa Ubungo. Alikuwa nikwenda pale, ni kweli akaniambia bwana Mng'o nakwenda kule, yani naombeni mniombee kwa sababu sina hata senti 5 ya kwenda kuzungumza na wale wajumbe kule. Basi ameenda kule katika kuzungumza na nadhani alikuwa mtu wa tatu. Lakini kwa sababu hakuwa ametoa bahasha, walikatwa hawa wengine wote, yeye sasa ndio akapitishwa akawa mbunge. Kwa hiyo hata sisi tukasema ase, kumbe yale maombi yetu yalisaidia kumwombea mtu ambaye sasa hivi na nini mfumo ambao na inategemeana sana na kauli na kuwa wakali. Kwa hiyo unakuta kwamba ule mfumo wa 92 na Azimio la Arusha nadhani walifanya mabadiliko mazuri, lakini hawakutengeneza kanuni nzuri kama instrument za kusimamia yale mabadiliko ambayo walitakiwa kwamba tumeruhusu watu wale, lakini jamani pamoja hivi, lakini usije ukatumia cheo chako ama wadhifa wako. Na wakati sasa unakumbuka kwamba CCM haina tofauti nini, ndio inashika serikali. Still kuna watu wa usalama wa taifa ambao saa nyingine hata kwenye vyama najua wanakuwepo, kwamba mtumulikie kwamba mtu fulani akifanya 1 2 3 4 5 katika mfumo wa huyu tuleteeni. Sasa unakuta kwamba kulikuwa na uoga, kulikuwa na kutokuwa na uthubutu. Kilichomsaidia nani Rais Magufuli ni uthubutu tu na kuamua. Kwa hiyo kwa mfano watu wa EPA wale waliambia hebu rudisheni hizi serikali hazina uthubutu. Kwa hiyo watu walikuwa mafisadi, lakini wanaona aibu kwamba bwana, lakini nikisema huyu vibaya kesho atakuwa kuja kuwa rais, nitafanyeje? Kwa hiyo ndio mambo ambayo CCM iliweza kupita.
Kuyapitia.
Lakini kwa mabadiliko ya sasa hivi angalau tunaweza kupata matumaini kwamba kumbe ni chama ambacho sasa hivi kinaweza kutoa mwongozo kwamba kumbe hata sisi vyama vingine tunaweza kujifunza kwamba kama mtu amefanya ufisadi katika nini akatwa. Sio kwamba kwenye nini, ukiangalia sasa hivi vyama, kwa mfano sasa hivi vyama vingine hivi wagombea wanasiasa, lakini najua kwamba changamoto kwa mfano kwa Chadema, hata saa nyingine NCCR, ama watu wanaangalia sasa na mimi nitumie labda kwa honga honga wajumbe, lakini ukishatengeneza mfumo ambao unaeleweka kwa namna zote, ni rahisi kwamba sasa namna moja ama nyingine vyama vingine vinaweza kujifunza.
Kujifunza.
Kuna masuala mengine ambayo tunaweza kusema bado yana utata. Kwa mfano tunazungumzia habari ya demokrasia. Sisi kituo cha demokrasia. Sasa demokrasia ilivyokuwa nyuma huko na sasa hivi kidogo ina changamoto. Tunataka kama ikiwezekana kama TCD tukae na wenzetu ambacho chama kina kuangalia kwa nini demokrasia sasa hivi inalalamikiwa sana.
Okay.
Demokrasia tuliyozoea huko nyuma ilikuwa ni kwamba kila chama kilikuwa na uhuru wa kufanya mikutano zake za kisiasa.
Shughuli zake.
Lakini sasa hivi kuna makatazo ambayo tukiangalia kwenye sheria sio ya, kwa hiyo kuna mambo ambayo ya
Waziri Mkuu amelizungumza tena hilo siku ya Alhamisi ya wiki akisema kwamba hiyo ruhusa ipo, lakini watu wanashindwa kuitumia vilivyo. Kila mtu afanye shughuli katika eneo lake, ukiwa diwani katika kata yako, lakini pia ukiwa mbunge katika eneo lako la ubunge katika jimbo. Comrade Captain Chiligati, mengi yamezungumzwa, lakini tuanzie hili ambalo kwa sasa ndo linaonekana limekuwa changamoto sana. Lukman ametupitisha vizuri akisema kwamba kwa sasa hivi kumeibuka utaratibu mpya. Mimi naweza nikawa nimekaa, yawezekana nimejiamlia mwenyewe ama nimetumiwa na watu, nasema sasa nataka tumshughulikie Chiligati, huyu ni comrade na nini, lakini kwa kuwa anatuharibia mipango yetu, ngoja tuanze naye, tunakuchafua. Alafu chama kimekuwa kinaweza kikawa kimya, baadaye kinakuja tena kinaibuka na kuanza kukuona wewe ndo mwenye matatizo ambayo ulikuwa kimya ukishambuliwa. Nyakati zenu utaratibu wa kushughulikia mambo kama haya ulikuwaje, na hatimaye mlikuwa mnaendelea kubaki salama huku mkigonga glasi na maisha kwenda?
Kwanza, utaratibu wa chama kushughulikia matatizo yake ya ndani ya chama haujabadilika ulivyokuwa wakati sisi tuko viongozi katika chama na ilivyo sasa hivi haujabadilika. Umo kwenye katiba ya chama chetu na umo kwenye kanuni za maadili, kanuni zinazoongoza maadili ya chama. Ndio maana katika kila ngazi ya chama kuna kamati ya maadili, kuanzia kwenye tawi pale chini, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa mpaka taifa. Na moja ya kazi ya hii kamati za maadili na usalama ni kutazama na kushughulikia matatizo ya ndani kwa ndani ya katika ngazi husika. Kwa hiyo utaratibu wa zamani haujabadilika ulivyo katika katiba yetu, katika katiba ya CCM na katika kanuni za maadili za CCM ni ule ule.
Ule.
Kwanza hili la msingi nataka wanaotusikiliza waelewe kwamba taratibu ni ule ule. Sasa hili moja tu alilolisema ndugu yangu hapa, jirani yangu Maloto, hili lililotokea juzi ni moja katika mambo 1001 na ndani ya chama, na inashughulikiwa kwa utaratibu huu, na ndio maana hamsikii mizozo mizozo huko nje. Si kwamba haipo, si kwamba hatugombani gombani, lakini ziko kamati ambazo zinatuita na tusikiliza, zinasuluhisha. Ndio maana chama kimetulia. Sasa hili ni moja tu ambalo si bahati mbaya tena limekuzwa kweli, yani hili la makatibu wakuu wastaafu limekuzwa kweli, kana kwamba chama kizima. Gazeti moja nikasoma, si chama kinapasuka. Sasa chama katika mambo ya 1001 limoja tu lipasue lipasue chama kizima. Ni moja tu ambalo limekuzwa sana sana bila sababu. Ni kweli kuna huyo bwana mmoja aliwasema sema wale nini wale viongozi, na katika sina hakika yule bwana kama ni mwana CCM au sio mwana CCM, mimi sijui. Ila tu ambacho nachojua hana cheo chochote katika silo, najua hana cheo chochote katika nini, katika CCM, ila wanachama wake ndio sijui.
Chama.
Sasa kama hana chama chochote, hana cheo chochote katika CCM wala sio mwana CCM, sasa CCM huyu bwana inakutana naye wapi? Inakutana naye wapi? Ndio maana wakati mwingine nasema wakati mwingine watu kama hawa ambaye sio kiongozi wa CCM wala sio CCM, basi mpelekeni basi pelekeni mahakamani basi. Ili nadhani mmoja wa staff yeye alikwenda mahakamani.
Yeah.
Ndio.
Na nafikiri ndugu yangu nini, rafiki yangu Membe, yeye alikwenda, ambayo ilikuwa ni sahihi. Sasa unakutana naye wapi huyu mtu huyu? Sikutane naye mahakamani. Kwa hiyo sasa wale makatibu wastaafu wamefanya kazi nzuri sana na wana heshima kubwa sana katika chama chetu sana tu. Mzee Makamba ametumikia chama miaka mingi sana kwa ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye wilaya, kwenye mkoa mpaka taifa. Mchango wake ni mkubwa sana. Kwamba ni Kinana naye alianzia tangu TANU Youth League. Tangu TANU Youth League Kinana ndio chimbuko lake. Ndiko alikuanzia TANU Youth League, baadaye katika CCM na ametumikia miaka mingi mpaka akawa katika ndugu. Kwa hiyo ana historia kubwa. Sasa kwa maoni yangu mimi binafsi, ile kuandika ile barua kunung'unika kwamba mbona huyu bwana anatuchafua chafua huyu, ilikuwa sawa, ila kwa maoni yangu binafsi ile sasa kuanza kuipeleka kwa umma, kuipeleka kwa umma, na baadhi ya sentensi ukizisoma katikati ya mstari na umeshalipeleka kwenye umma, kwenye public pale, nadhani ndio ilitaanza kutokea nini, tokea mtu unaanza kuhisi hii dhamira yao ni nini, mens rea hivi dhamira ya huu waraka mpaka sasa uende hadharani, dhamira ni nini?
Okay.
Na hapo tu dhamira
Na kwa nukta hiyo manake hiyo inawezekana ndo sababu ya chama kusema sasa hebu njoeni tu.
dhamira nani, hapo ndipo Maana tu kama ungekwenda tu kimya kimya tu hivi, sisi hatujui na nini, pengine hata ungeshughulikiwa. Kama yule bwana anashikika, kama ni mwana CCM, kama nini, wangefanya utafiti. Lakini sasa wewe jambo lenyewe umeshalipeleka public, na bahati mbaya sana wakati ile jambo limeshapelekwa kwa umma huko kwenye mtandao, kwenye magazeti na nini, halafu zinatokea sauti zinazo kama ambazo ukisikia vizuri kama kuna kanjama njama fulani. Hili ndio jambo ambalo mimi kwa maoni yangu ndio liloleta shida. Sasa nadhani kuwaita sasa ilikuwa ndio nafasi yao wakajieleza, na mimi na hakika si kama wanakwenda au hawaendi, lakini nadhani baadaye watakwenda tu, na hakika mazungumzo yatakuwa mazuri ya kirafiki tu. Hao ni wazee wamefanya kazi nzuri katika chama, huwezi kuwa na ugomvi nao. Ni kuwasikiliza sasa, mnanung'unika tu na nini, kwa nini, mnanung'unika hili hili na hili na hili, sawa, lakini sasa mlichofanya hivi hivi, unajua kwamba manunguniko nayo, lakini jinsi unavyoyapeleka wasilisha na inaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo manunguniko ni halali, lakini njia unayotumia kuyawasilisha inaweza kuwa ina matatizo. Mimi hakika wakienda mazungumzo yatakuwa mazuri, yatakuwa ya kindugu, yatakuwa ya kujengana tu. Sioni hata kidogo hawa wazee hawa, maana wengine wanasema ndio wameitwa, ngoja wafukuzwe. Hivi unaanzaje kumfukuza mzee Makamba au Comrade Kinana kwa kazi kubwa aliyoifanya? Amefanya mambo 1000, hata kama akakosea kamoja, haya 1000 ndio umesahau. Kwa hiyo nadhani hili litakuisha tu Bwana Nurdin, hili litakuisha tu. Kwanza ni moja katika mengi, bahati mbaya limekuzwa na watu wamelikuza makusudi, hasa vyombo vya habari, ionekane kwamba huko CCM kuna moto, CCM hakukaliki, CCM kuna pasuka na sindano ya kushona eti haipo.
Lakini haya ambayo yanatokea Comrade Chiligati na anaanzishwa na watu ambao tumesema mtu ambaye inawezekana hata ndani ya chama hana lolote, hana nafasi ina maana hiyo Je, ni kule kukengeuka kwa chama?
kabisa, kabisa.
Kwa sababu zamani nyie mlilelewa vizuri sana, yaani hata ukiwa katika mwanachama tu wa kawaida unajua kwamba natakiwa niheshimu 1, 2, 3 na huu ndio utaratibu wangu. Haya siwezi kuyasema, siwezi kwenda mbele ya umma na kumpaka matope Comrade Chiligati kwa mambo mazuri na namna ambavyo amekijenga chama. Tuna shida fulani hapa katikati ilitokea ndani ya chama.
Kwa hawa kizazi cha sasa vijana, naweza nikasema ndio kuna tatizo limetokea la kimalezi. Huko nyuma tulikuwa kuna vyuo vya chama, tulikuwa na vyuo kwenye kanda 7 na chuo kikuu kikubwa Kivukoni. Hivi vyuo kazi yao ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa vijana, mafunzo mapana tu ya malezi, maadili, mafunzo ya kujua historia ya chama, mafunzo ya uongozi. Yaani ni kama jando hivi. Sisi makabila tunaokwendaga jando, mnakwenda mnafundishwa maadili na taratibu za kufanya nini. Vile vyuo vilikuwa vinafanya kazi na vilikuwa ndio vinaandaa viongozi wa kesho. Viongozi wameandaliwa kwa sababu wamepita kwenye jando, wamefundwa vizuri. Na vile vyuo vifanya kazi nzuri sana. Kwa viongozi walikuwa haibuki tu hivi hivi, wanapitia haya mafunzo. Sasa mwaka 92 vilikuja vyama vingi. Moja ya madhara ambayo yalipata CCM ni hivi vyuo sasa, gharama za kuviendesha ikawa kubwa, hawawezi. Kule nyuma wakati ni chama kimoja, CCM ilikuwa inapata budget kutoka serikalini. Kwa hiyo iliweza hivi vyuo iliweza kuviendesha kwa sababu budget ilikuwa inatoka serikalini, ni budget ya CCM, chama kimoja na kinaendesha serikali. Kwa serikali ndio kwa ruzuku kwa chama, chama kaendesha shughuli zake. Vyama vingi vimekuja, serikali isinge sasa weza tena kutoa hela kwa chama kama zamani. Ndio ukaweka ule utaratibu wa mpaka idadi ya wabunge, viti vya wabunge ndio mpate ruzuku. Kwa hiyo kuendesha chama, kuendesha vyuo ikawa ngumu.
Kwa vyuo vyote vikapelekwa serikalini. Vyote. Mpaka hiki Kivukoni siku hizi ni chuo kikuu Kivukoni. Vyote sasa hivi ni mali ya serikali. Hata bwana mmoja juzi, si ilikuwa si yuko Marekani si wapi, anasema hizi hela, huu mkopo World Bank huu tuna wasiwasi ukienda Tanzania CCM utautumia hata kuimarisha vyuo vyake. Uongo tu. CCM sasa vyuo vyote tulipeleka kwa serikali. Na hili limeleta madhara makubwa sana. Kwa sababu sasa mahala pa kuandaa viongozi wa kesho vijana sasa hivi hakuna. Vijana wanajiandaa wenyewe mitaani tu huko. Kwa ndio maana wakati mwingine hata unakosa maadili, wanakwenda pembeni na nini, tunawalaumu, lakini wameandaliwa. Ndio sasa hivi kinaanzishwa chuo hapa Kibaha Pwani, lakini kile chuo kitakuwa kinahudumia vile vile na nchi zile za mstari wa mbele katika mapambano.
Pwani. Cha Iringa
Na kuna chuo kingine kule Ihemi Iringa.
Sadi. Iringa.
Sasa tunaanza kufufua, chama kinafufua sasa baadhi ya vyuo ili utaratibu uliopotea ule na umetuletea madhara makubwa sana. Sasa tuurudie. Na nadhani hili katika hili mimi sasa ni mshauri tu na washauri wenzangu ndani ya CCM hili swala la vyuo hivi na kingine kiko Tunguu Zanzibar.
Yeah.
Hili jambo kubwa sana, ili hawa vijana hawa kina Maroto hawa wapeleke mahala wafundishwe, watoke wameiva, tunawakabidhi madaraka.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hilo ndio lililotokea. Bahati mbaya, maana ndio madhara ya vyama vingi. Sisi mwenyewe ilikubali vyama vingi, lakini sasa baadhi ya madhara iliyopata ni hili la kukosa nyenzo na miundombinu ya kuandaa vijana.
Ikiwemo na hiyo vijana wake. Wakati wetu umetukimbia sana, tumekuwa na tumesalia na wastani wa dakika kama 4 hivi. Nilimwacha Comrade Captain John Chiligati aweze kutuonyesha mambo ambavyo yalivyo na namna ambavyo taswira inapatikana ya nje, lakini yeye kwa kuwa amepita katika lile tanuri, kwa hiyo anajua ule moto ambao upo ndani kwenyewe. Kwa wastani wa dakika 1.5 kwa Lokman pamoja na Martin, tunaiona wapi CCM ya baadaye ukichukulia maneno ambayo mzee Chiligati amemalizia na kusema kwamba sasa wanaanza kusuka upya vijana?
Yeah, hilo likifanyika litakuwa jambo jema, yani kwa sababu unajua tumepita kwa miaka miwili mitatu hapa tumekuwa tukimshuhudia katibu mkuu wa CCM akilalamika badala kwamba ndo watu nani, unakuta kuna tukio kama la mkuu wa mkoa wa Mbeya, yani unakuta anazungumza kauli ambazo sio za kiuongozi, lakini pia kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na alisema Dr. Bashiru Ali kwamba hawa watakuwa ni watu wa mwanzo kabisa kuingizwa chuo ili waende wakasome uongozi. Ilikuwa ni kauli nzuri sana, lakini tufahamu CCM ina nani, ina UVCCM. Unajua mbali na vyama, umoja wa vijana wa CCM, umoja wa vijana wa vyama, kwa jukumu namba moja ni kuandaliwa kuwa viongozi. Sasa huwezi kuwa mtu kapita ndani ya UVCCM alafu eti bado anaonekana bado hajawa. Sasa unajua hizi jumuiya ni za nini sasa vijana? Kwa maana hiyo kwamba kumbe ni jumuiya za kuchakata tu watu kuwa wanafikiria kwenda kuwa viongozi bila kuandaliwa kuwa viongozi. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana hilo ambalo mimi naliona. Lakini kikubwa zaidi CCM tuwapongeze kwa kutimiza miaka 43, lakini lazima tufahamu kwamba CCM inatakiwa ijionyeshe kwamba chenyewe ni chama kikubwa, kinapaswa kujipambanua kwamba chenyewe kinajiendesha kwa misingi, kiache kufanya vitu kama nani, unajua haya mambo ya mitaani mitaani haya, yani kinatakiwa kiwe chama ambacho unajua ukisimama unajua maana umeuzungumzia CCM, CCM ina structure zake.
Na.
Kwa hiyo hata ukiropoka nje, yani kesho kutwa asubuhi utaitwa, alafu utatakiwa kueleza, utoe ushahidi wa yale ambayo umeeleza, ili siku nyingine watu wajiheshimu. Kwamba haiwezekani tu mtu mstaafu unashindwa kumlinda.
Watu wafuate utaratibu.
Okay, haimaanishi kwamba wastaafu hawafanyi makosa, lakini kama wanafanya makosa watendewe haki, na wasipofanya makosa watendewe haki, lazima walindwe.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba CCM kwa miaka 43 kinaonekana ni chama ambacho hakina nani, yani hakijiwezi kiuchumi. Yani hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa maana kwa miaka 43, yani hapo tunazungumza kwamba miaka 43 CCM nani, yani kama uchukue ASP unaichukua na TANU kabla, kwa hiyo unakuja kuileta na unakuja kuileta. Kwa hiyo rasilimali za ASP na TANU ndizo ambazo zilikuja kujenga CCM kuanzia mwaka 77 kuja mpaka leo. Yaani inawezekanaje hiki chama kinakuwa hakiwezi hata kuendesha chuo mwaka 92? Yaani inawezekanaje? Kinaishije? Kwa hiyo lazima kiwe chama ambacho kinajijenga na chenyewe katika kiuchumi, kinaweza kabisa nani.
Kiuchumi.
Unajua mambo kama haya ndio maana unajua mimi ndio maana tunakuja kuangalia amezungumzia swala la EPA hapa mzee Mng'ong'o, sio? Yaani issue hapa mzee Mkapa amezungumza, lakini hizo lugha nilikuwa ni za mwanzoni huko nyuma zilikuwa ni lugha za wapinzani, kama labda ni rumors. At least mzee Mkapa kwenye kitabu chake ameweka wazi kwamba zile ilikuwa ni hela watu walitumia kwamba CCM zinataka hela ya kampeni tuzichukue hizi.
Na.
Kwa bahati mbaya sasa wakaenda wakaiba kweli yani. Sasa mambo kama hayo yanatokea, lazima CCM chama kama chama kilikuwa kinajitosheleza chenyewe kiuchumi, hakiwezi kuwa kinahangaikia fedha za nani, fedha za nani za kampeni.
Yeah. Hakiwezi kuna. Na tumeona sasa hivi hata mwenyekiti anasema hilo kwamba kupitia zile rasilimali walizonazo na walifanya ukaguzi wa mali zao, akisema kwamba hizo ndizo ambazo zinatakiwa ziendeshe chama na sio kutegemea fedha za mifuko labda tajiri kama Comrade Chiligati.
Lakini
Unasema kwamba huyu ndo ambaye atatusaidia kujenga chama.
matokeo yake yanaenda kuiba benki kuu sasa.
Ngoja tuone itakuwaje. Martin Mung'ong'o, hebu tumalize CCM sasa kwa maneno ambayo Comrade Chiligati anasema kwamba wanaanza kutengeneza vile vyuo ili kupika tena vijana huku chini. Nyie hawa ni moja ya wanachama wenu, mnawasaidia vipi wanachama wengine waweze kufuata mwelekeo huu na tupate viongozi wenye tija katika nchi?
Kwanza linaweza likawezekana kama tutaendelea kujadiliana na kubadilishana mawazo hilo na nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba nashauri kabisa kabisa, unajua CCM iliyakubali mabadiliko ya mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Kumbuka wakati huo ilikuwa ni bunge la CCM. Ndio, kwa bunge la CCM nadhani kupitia halmashauri kuu ndio walikubali kuingia katika nchi ingie katika mfumo wa vyama vingi.
Vyama vingi.
Kwa hiyo wana wajibu wa kuulea huu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nilikuwa naomba kabisa ikiwezekana rais akutane na wanasiasa wenzake, viongozi wa vyama vingine vya upinzani, ili wakae wajadiliane mambo mengi. Kwa hiyo wana wajibu wa kuhakikisha kwamba demokrasia ya nchi hii sio inazungumzwa vibaya. Kama kuna jambo ambalo linazungumzwa, kwa nini tusikae? Lakini vile vile kuna vyombo ambavyo vinaweza kuwakutanisha hawa wanasiasa. Kuna baraza la vyama vya siasa ambalo liko kwenye ofisi ya msajili, lakini kuna hii Tanzania Center for Democracy.
Demokrasi.
Tayari sisi pale kuna fedha za mijadala. Lakini kwa wakati mwingine tunashindwa kuweka mijadala kwa sababu CCM bado hawajawa na utayari wa kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo tulikuwa naomba kwamba ikiwezekana rais akutane na wanasiasa wenzake.
Mmeshamwandikia barua rais kumwomba?
Tayari kama kituo tushamwandikia rais, mwenyekiti Madia alimwandikia rais na rais aliahidi kwamba tunaweza kukutana, lakini utekelezaji wake sasa hivi ni karibu mwaka mzima bado ile barua haijafanya ikajadiliwa ili wananchi wajue kabisa rais kama kiongozi wa nchi, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akutane na wanasiasa wenzake kujadiliana kuhusu mustakabali wa nchi hii, kwa haya mambo ambayo maybe yanazungumzwa ama yanalalamikiwa sana na vyama vingine.
Wengine wa kisiasa, vyama vingi vya siasa. Tupo katika mwaka wa uchaguzi 2020, huu Oktoba tutajua nani na nani wataendelea tena kwenda katika mchuano ili nchi iweze kupata madiwani wa bunge na rais atakayeongoza kwa miaka mingine mitano. Martin Mng'ong'o, yeye ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya wataalamu kutoka Kituo cha Demokrasia, anasema tayari wameshaandika barua kwa Mheshimiwa Rais wakiomba aketi na wanasiasa. Naamini rais pia atakuwa ameshalisikia hilo na hatimaye tunaweza tukaona namna ambavyo linaweza kushughulikiwa jambo lenyewe, na rais tayari ameshakutana na makundi mbalimbali, kwa hiyo wanasiasa na wenyewe wanaomba. Tunaamini ipo siku tutashuhudia kwa namna ambavyo inavyokwenda. Luqman Maloto naye tulikuwa naye hapa, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ametusaidia naye kutupitisha na kuibua baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyaona. Kumbuka huyu ni moja ya pia waandishi ambao wanaandika sana mambo ya kisiasa kupitia makala mbalimbali ambazo amekuwa akiziandika. Shukuru sana Luqman.
Shukrani.
Lakini pia tumekuwa naye Captain Comrade John Chiligati. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu bara wa Chama cha Mapinduzi CCM, na leo ametusaidia kutupa elimu kubwa sana wakati huu ambako CCM ikiwa inaadhimisha miaka 43 tangu kuzaliwa kwake. Ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977. Imekuwa ni fahari sana comrade kuwa nawe hii leo. Kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashimi, naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Tuwatakie kila la kheri Chama cha Mapinduzi CCM katika kuadhimisha sherehe yao ya miaka 43 tangu kuzaliwa kwao, kwa kuwa pia huu ni mwezi wa pili, ni mwezi pia watu wengine wanaulinganisha na mwezi wa makopakopa. Kwa CCM nayo ipo katika mwezi wa makopakopa. Kwa heri.